Naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna mada nzuri ambayo tumeiandaa na leo tunaenda kujifunza juu ya fedha, uchumi, biashara, lakini pia namna ya kuweza kumiliki na kuwa mtu mkuu. Sasa leo tuna mada inasema hivi kwamba ni namna gani unaweza ustaafu ukiwa bado na miaka ya 30. Wengi tunafanya kazi mpaka tunazeeka, tunakuja hadi kupewa kiinua mgongo. Lakini matokeo ya maisha yetu ya baadaye yanakuwa njia panda, yanakuwa hayafai na hayaeleweki. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza kustaafu bado ukiwa na miaka ya 30. Msingi wa kwanza, namba 1, usiwe na madeni. Ili uweze kustaafu mapema, tengeneza mpango mkakati wa kutokuwa na madeni. Nikiwa na maana gani? Tengeneza uhuru wako wa kifedha kwa kuzingatia haya mambo. Kwa sababu lazima tujue kwamba kwenye ulimwengu wa sasa lazima ujue kuna madeni ambayo wengi tunachukua na yanakuja kuleta madhara makubwa ya kulipa baadaye. Kwa mfano, mikopo ya wanafunzi, mikopo ya nyumba, lakini pia na deni mbalimbali za kadi ya mikopo au tunasema ni credit card. Sasa hayo yote ni mambo lazima uanze kupambana nayo mapema kabisa na kujitoa kwenye hayo. Lakini cha pili, wekeza katika mambo unayoyajua na unayoyaelewa vizuri. Wengi waliofilisika, wengi ambao wamekosa mwelekeo, wengi ambao fedha haikai na wana pressure na fedha ni wale watu waliowekeza kwenye mambo wasiyoyajua. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Warren Buffett. Yeye anasema kwamba ili uwekeze na uweze kupata faida na matokeo, wekeza kwenye kitu ambacho unakijua. Kisome vizuri, kielewe vizuri. Wengi leo wamefilisika, wengi leo wamepoteza fedha ni baada ya kujua kwamba kitu fulani huenda kinaleta matokeo, wakapeleka fedha yako kuwekeza. Nikiwa na maana gani? Unaweza ukute kwamba umewaangalia watu waliofanikiwa na wewe ukahisi nikifanya hichi kitu basi nitafanikiwa. Hujafanya uchunguzi, hujajua faida yake na hasara iko vipi, hujajua kipato kinaingia vipi na hasara inapatikana vipi, hujui ugumu wa ile kitu unachotaka kukifanya. Sasa tunapoenda kwa hisia juu ya vitu vinavyohusu fedha, baadaye tutatengeneza matokeo ambayo tutakuja kuwa wahitaji na tutaweza kustaafu tukiwa na miaka ya 30. Lakini pia kuna vitu lazima uvifanye. Cha kwanza, anza kudiri na mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei unapotokea, anza kuhakikisha kwamba unaanza kuwekeza kwenye mali au vitu visivyohamishika. Nikiwa na maana gani? Ili uweze kudiri na mfumuko wa bei, anza kuwekeza kwenye vitu visivyohamishika. Mfano, nyumba, viwanja. Mfano, unaponunua vitu ambavyo havihamishiki, hivyo ni vitu ambavyo vitaweza kumudu hata kama mfumuko wa bei umetokea. Lakini unapokuwa umewekeza kwenye vitu vinavyopanda na kushuka, ni rahisi sana kupata hasara. Lakini kitu cha pili, tengeneza mazingira ya kupata riba kwa kukodisha vitu. Labda una vitu vya kukodisha, ni majengo, labda ni makumbi mbalimbali, labda ni unaweza ujitengeneze mtu kama mwenye kutoa mikopo. Sasa unapotengeneza system ya kutoa mikopo, ina maana au kukodisha, ni rahisi sana kupata fedha kwa sababu watu watakuwa wananunua ile huduma au wanakodisha huduma kwa riba nzuri. Lakini pale zingatia vitu vya kisheria, mikataba ya kisheria ili usije ukadhulumiwa. Lakini cha nne unachotakiwa kutengeneza ni hisa. Weka hisa. Kuna makampuni ambayo yanafanya vizuri sokoni. Una uwezo wa kununua hisa. Unaponunua hisa, fedha inakuwa inajizalisha wewe bila kuhusika kwenye ile biashara. Lakini pia weka malengo, na malengo yanaweza yawe ni ya miaka mitano mitano, ukiwa unajiwekea mipango mikakati ya kufanya jambo fulani litakaloweza kuletea matokeo. Sasa kwenye kuweka malengo, angalia ukubwa wa kitu unachokihitaji. Nikiwa na maana gani? Hapo kuna mikakati lazima ufanye. Anza mikakati ya kutengeneza indices. Indices huwa tunasema kwamba ni namna fulani ya kutengeneza jambo ambalo Kwa muda mfupi au kwa muda fulani unahusika, lakini baadaye wewe unaanza kula matunda ya kile kitu unachokifanya. Kwa utafuta watu wa kufanyia kazi, tafuta, weka vitu ambavyo wewe huhusiki kwa lolote, lakini baadaye unapata commission. Kuna wale ni Buffett, mmiliki wa Berkshire Hathaway, aliwahi kuandika hivi akasema, kwa kuwekeza mara kwa mara katika mfuko wa faharisi, kwa mfano mwekezaji asiyejua lolote anaweza kushinda wataalamu wengi wa uwekezaji. Nikiwa na maana gani? Kwamba uwekezaji muda mwingine unaweza kuanza na utaalamu utakaoanza kuweka kidogo kidogo kwenye vitu ambavyo havihitaji gharama kubwa. The way unavyozidi kufuatilia, kujifunza, kuelewa, baadaye unakuja kufanikiwa. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanya ni kuepuka hatari. Wengi wanajua kwamba the business is all about risk taking, kwamba success is all about risk taking. Hapana. Mimi nataka nikufundishe epuka hatari. Kwa kufanyaje? Kwa kufanya maamuzi ambayo yanaenda na vigezo na mikakati. Kuna wengi wanajua kwamba kwa sababu uwekezaji unahitaji hatari, leo wengi wameweka fedha zao kwenye hali ya hatari na wamefilisika. Lakini kabla ya kuwekeza, zingatia kwamba sehemu pesa yako inapokwenda kuwa hakuna hatari. Nikiwa na maana gani? Lazima tujue kwamba kutafuta fedha ni ngumu, lakini fedha kutumika au kuharibika ni rahisi. Sasa ni nini cha kufanya? Zingatia kuchunguza, kujiridhisha na kuelewa kitu unachotaka kuwekeza fedha yako kabla ya kuja kupata hatari. Sasa haya mambo ni mambo ambayo yatakutengeneza uje kustaafu mapema kabla ya miaka 30 au miaka 40. Wengi tunazeeka tukifanya kazi, lakini ukitengeneza mipango yako mapema, una uwezo wa kuwa nyota, kufanikiwa sana na kuwa mtu mkuu. Zingatia haya niliyokufundisha. Mimi nakupa uhakika ukianza kuyafanyia kazi, utaanza kuona matokeo kirahisi na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka nikukumbushe tuna vitabu vingi juu ya masuala ya uchumi na biashara. Tuna vitabu vingi juu ya namna ya kukutengeneza ili uwe nyota na utimize kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Lakini pia tutakufundisha mambo ya siri ambayo watu wengi waliofanikiwa na kuwa matajiri wakubwa wameyatumia, wameyafanyia kazi na leo wamekuwa nyota zinazong'ara. Kumbuka na wewe unaweza kustaafu mapema kabisa na usizeeke ukifanya kazi na ukawa na uhuru wa kifedha. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.